Ili ufanikiwe katika biashara, kuna mambo mengi sana unapaswa kuyajua, lakini kubwa zaidi unapaswa kujua namna ya kuwashawishi wateja kununua hata kama hawataki au hata kama hawapo tayari kununua kwa wakati huo. Kwa hiyo katika moja ya ujuzi muhimu sana unapaswa kujifunza wewe kama mfanyabiashara ili usifeli ni ujuzi wa kuuza au closing techniques. Sasa leo bwana, katika YouTube channel yangu hii ya Victor Mwambene ninaenda kukufundisha 6 closing techniques au mbinu sita hatari za kuwashawishi wateja kununua. Ukitumia mbinu hizi uwe una uhakika wateja watanunua hata kama bidhaa zako unauza kwa bei kubwa, hata kama bidhaa zako ni zina viwango vya kawaida tu. Tumia mbinu hizi kuhakikisha unawashawishi wateja kununua, na nina uhakika kabisa utaongeza mauzo katika biashara yako. Karibu sana bwana katika YouTube channel yangu. Kama ndo mara ya kwanza unanitazama, mimi ninaitwa Victor Mwambene, ni mwelimishaji wa fedha niliyethibitishwa na Benki Kuu ya Tanzania, yani Certified Financial Educator. Karibu sana kwenye YouTube channel yangu, tafadhali usiache kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa tunapokuwekea somo jipya. Kwa hiyo kama nilivyokuambia bwana, katika siku ya leo ninaenda kukufundisha mbinu sita hatari za kuwashawishi wateja kununua hata kama hawataki. Mbinu hizi bwana, si kila mfanyabiashara anazijua. Kwa hiyo wewe ukizijua itakusaidia sana kuweza kuongeza faida kwenye biashara yako. Wapo wafanyabiashara ambao wanazijua mbinu hizi na wanazitumia, lakini hawajui kama ndo hizi nitakazoenda kukutajia. So moja kwa moja tukianza na mbinu ya kwanza hatari kwenye mauzo inaitwa urgency close au closing techniques ya kwanza inaitwa urgency close. Hii urgency close ni pale ambapo unamshawishi mteja kununua kwa haraka. Mara nyingi tunapokutana na wateja wanakwambia nitakuja kesho kununua au nitarudi kununua. Sasa unatumia mbinu gani kumhakikisha mteja ananunua leo leo na sio siku nyingine? Utafiti umebaini kuwa wateja wanaokuambia kwamba nitarudi kesho kununua au nitakuja kununua, basi huwa mara nyingi huwa hawarudi. Kwa hiyo ili uweze kufanikiwa kuuza ni lazima ujue kumfanya mteja anunue haraka iwezekanavyo. So kuna namna kama mbili au tatu za kumfanya mteja anunue haraka au kumtengenezea mteja sense of urgency. Namna ya kwanza ni kumpa punguzo la bei kama atanunua siku hiyo hiyo. Yaani unamwambia mteja kwamba kompyuta hii bwana ni milioni 1, lakini kama utanunua leo badala ya milioni 1 nitakupa kwa 850,000. Hapo umempa mteja sababu ya kununua leo. Hiyo ni namna ya kwanza, unampa discount kama atanunua siku hiyo hiyo. Namna ya pili ya kutengeneza sense of urgency kwa mteja ili aweze kununua haraka ni namna ya kumuonyesha uchache wa bidhaa. Unamwambia bwana, mteja anaweza kama amenunua, amependa hii kompyuta ni HP, anaweza kama ameipenda, akamwambia bwana, nitakuja wiki ijayo kununua. Unamwambia bwana, hizi kompyuta bwana za aina hii zimebaki mbili tu, kwa unaweza usizikute wakati unarudi. Hiyo ni namna ya pili ya kumtengenezea mteja urgency, sense of urgency, ambapo unamuonyesha uchache wa bidhaa. Unamwambia bwana, ndio utakuja wiki ijayo, lakini bwana, aina hili la gauni limebaki moja tu. Kwa hiyo namna ya pili ya kutengeneza sense of urgency ni kupitia kuonyesha uchache wa bidhaa. Namna ya tatu ya kumtengenezea mteja uharaka wa kununua ni kumpa nyongeza ya bidhaa au huduma. Mfano, ananunua kompyuta, anakwambia bwana, nitakuja wiki ijayo kununua. Anambia bwana, nunua hii kompyuta, lakini najua unatamani kuja wiki ijayo, lakini kama utanunua leo sitakupa tu kompyuta, lakini labda unaweza kumwambia bwana, nitakupa na ofa ya software fulani bure, ambazo ni software za kulipia. Au unaweza kumwambia bwana, nitakupa ofa ya betri la ziada bure, kwa sababu kompyuta nyingi betri zinawahi kufa. Kwa hiyo mimi nakupa betri la ziada kama utanunua leo. Kwa hiyo mbinu ya kwanza kumshawishi mteja kununua au mbinu ya kwanza hatari ya kuwashawishi wateja kununua ni kumtengenezea mteja sense of urgency au inaitwa urgency close. Hii mbinu sawa, eh? Unamtengenezea mteja sense of urgency, mpe punguzo la bei kama njia ya kumpa sababu ya kununua leo leo. Njia ya pili, muongeze bidhaa. Unaambia bwana, ukinunua leo smartphone nitakupa simu ya batani bure. Ukinunua leo simu ya batani nitakupa headphone au earphone bure. Sisi tumeelewana? Namna nyingine ni kumpa ukiachia kumpa punguzo la bei, kumuongeza bidhaa, unaweza ukatumia hizo mbinu kumshawishi mteja kununua pia kwa kumuonyesha uchache wa bidhaa. Sisi tumeelewana mpaka hapo eh? So hiyo ndio mbinu ya kwanza hatari ya kumshawishi mteja kununua, urgency close. Twende kwenye closing techniques ya pili, inaitwa now or never close. Now or never close ni mbinu ambayo unamshawishi mteja kununua ambaye alikuwa hana malengo ya kununua leo au siku hiyo hiyo au wakati huo, au alikuwa hana malengo ya kununua kwako pengine. Hii mbinu ya now or never close inatumikaje? Hii ni mbinu ambayo unamtengenezea mteja mazingira ya kuona kwamba ni either anunue leo au hatapata tena hicho kitu kwenye maisha yake yote. Ndio maana inaitwa now or never close. Sisi tunaelewana mpaka hapo? Kwa mfano, Mteja amekuja dukani, labda let's say unauza kwa mfano vitabu. Kwa mfano dukani kwetu hapa kuna hii kitabu kinaitwa Your Money or Your Life. Hivi ni vitabu ambavyo vinakuwaga adimu sana. Yaani mpaka Ulaya unaweza ukavitafuta usikikute. Kunaye rafiki yangu mmoja ambaye ni trainer pia alikitafuta sana hii kitabu Dubai, Ulaya, hakukiona, lakini akashangaa na kuja kukuta kwangu. Kwa hiyo namwambia mteja, bwana, hiki kitabu ni adimu. Kwa hiyo na hapa nimebakia nacho kimoja tu. Kwa hiyo ni labda ununue leo au hutakipata tena. Hiyo ndio inaitwa now or never close. Vivyo hivyo kama unauza kompyuta, kama unauza simu, of course inategemeana na aina gani ya simu. Ambia bwana, aina hii ya Nokia bwana, toleo hili limekuwa adimu sana. Kwa hiyo usipoipata kwangu na uhakika hata sehemu nyingine haipo. Lakini make sure unapotumia mbinu ya now or never close, sio unaongea kitu ambacho huna uhakika nacho au uongo. Mwisho wa siku mteja akaona wewe unavutia tu upande wako. Kwa mbinu hii unaweza ukaitumia kwamba bwana ni either hapate leo au hatakuja kupata tena. Hii itamfanya mteja aweze kununua kwako haraka, kwa sababu anajua asiponunua leo hawezi kupata tena huduma kama hiyo, hawezi kupata tena bidhaa kama hiyo. Sisi tumeelewana mpaka hapo eh? So now or never close ni moja ya mbinu nzuri sana ya kuhakikisha wateja wananunua. Unaweza ukaitumia hiyo kama unauza kitu chochote kile, inaweza ikawa ni huduma au inaweza ikawa ni bidhaa. Unaweza ukasema jamani, hii nafanya mafunzo kwa mara ya mwisho. Unatumia hii mbinu. Sometimes inaweza ikawa hufanyi kwa mara ya mwisho, lakini unatengeneza tu mtazamo kwamba hiki kitu kitapatikana kwa mara ya mwisho, au kwa mara ya mwisho sisi tunafanya hivi, kama ushawahi kuona matangazo ya namna hiyo hapo. Sisi tumeelewana mpaka hapo eh? So hiyo ni mbinu ya pili. Mbinu ya tatu ya kuclose au closing techniques ya tatu inaitwa assumptive close au assumption. Hapa una close, unamshawishi mteja kununua kupitia assumption. Ushawahi kuendaga kwa machinga umeulizia bei, amekwambia 3,000. Ukamwambia mbona bei sana? Akamwambia basi poa, nipe hiyo 2,500. Yaani anapokuambia nipe 2,500 ana assume kwamba umekubali, anaanza kuifunga ile nguo kwenye nani yake, kwenye mfuko. Hiyo ndio inaitwa assumptive close au assumption close. Yaani ana assume tayari umeshakubali. Unaambia bwana, nilikuwa nataka hii nani simu shilingi ngapi? 300,000. Ah, isi mbona unauza bei sana? Ah, nipe hiyo 250,000. Alafu anakuwa anaifunga ile simu kwenye mfuko. Kwa hiyo ndio inaitwa assumptive close au assumption. Una make assumption kwamba mteja ameshakubali. Au unaweza kutumia lugha kama kwa hiyo unataka nini? Tukufungie, tukutumie leo leo au tukutumie kesho? Yaani unaamini kwamba ameshakubali anatakiwa atumiwe. Kwa hiyo ni either leo au kesho. Kwa hiyo unasemaje, tukusafirishie leo au tukusafirie sie kesho? Kwa hiyo sasa vipi? Utakunywa Pepsi au utakunywa Coca? Si unaelewa? Yaani mteja ameulizia kinywaji, unaambia bwana hicho hatuna, ila tuna Pepsi na Coca. Kwa hiyo vipi? Utakunywa Pepsi au utakunywa Coca? Wakati Pepsi na Coca haikuwa kwenye machaguo yake. So unafanya assumption. Inaitwa assumptive close au una assume. Sisi tunaelewana hapo? Hiyo ni mbinu moja hatari sana. Mtu anataka gauni fulani, anambia hilo gauni halipo. Lakini kuna haya mawili haya ya aina hii mazuri sana. Vipi? Kwa hiyo utachukua hili au utachukua hili? Si unaelewana eh? Hivyo. Kwa hiyo ni namna ya mojawapo ya kushawishi sana wateja. Sasa mara nyingi ukifanya hiyo assumption, mteja anaogopa kukudiscourage, kwa hiyo anaamua tu, nilikuwa sina mpango, lakini kwa sababu jamaa ameshaamini kwamba anachukua, ngoja tu nichukue ili nisionekane nazingua. Sisi tunaelewana mpaka hapo? Kwa hiyo ni bonge moja la mbinu ya kuhakikisha wateja wananunua. Kwa hiyo utatumia vipi? Kwa hiyo vipi? Utalipia huduma ya mafunzo au utalipia huduma ya ushauri? Na vitu kama hivyo hapo. Sisi tumeelewana eh? Nikija katika mbinu ya nne hatari sana ya kumshawishi mteja kununua hata kama hataki au hayuko tayari, inaitwa alternative close. Alternative close ni ile mbinu ambayo mteja alitaka bidhaa fulani, lakini hiyo bidhaa haipo, unampa bidhaa ambayo inaendana na hiyo, mbadala wa hiyo mbinu bidhaa. Sio unamwambia hatuna. Mteja amekuja dukani kwako anataka Coca, usimwambie tu Coca hamna, ukaishia hivyo ukamwacha aondoke. Mwambie bwana, Coca Cola bwana zimetuishia, lakini kwa leo tuna Pepsi. Unaweza ukanywa Pepsi. Sisi tumeelewana mpaka hapo. Anataka Pepsi. Pepsi hamna, usimwambie Pepsi hamna, unamwacha aende. Unampa mbinu ya bidhaa ambayo inaweza ikaendana na hiyo. Mtu ametaka kahawa, unaambia kahawa hatuna, lakini tuna chai. Chai hatuna ila tuna kahawa. Sisi tunaelewana mpaka hapo. So mpe mbadala wa bidhaa ambayo alitakiwa ipate. Alihitaji labda tuseme bidhaa ya aina fulani ya kumsaidia kwenye changamoto fulani. Haipo hiyo bidhaa, lakini kuna bidhaa ambayo anaweza kaitumia inaweza ikamsaidia kwa namna kama hiyo hapo. Sisi tunaelewana mpaka hapo. So hii inaitwa alternative close. Usiache mteja aondoke hajakuachia hela. Mtu alitaka aina fulani ya huduma. Je, kuna huduma inayofanania na hiyo? Anaweza kaipata hata kama haiendani moja kwa moja. Alitaka kinywaji fulani, alitaka chakula. Ah bwana, mna nani hapa, mna chips? Ah bwana, chips hatuna bwana, lakini kuna wali. Karibu bwana, unavuta na kiti.
Unaassume kama anaenda kukaa. Si unaona, ndio ile mbinu niliyokuambia hapa, assertive close. Si unaelewana? So alternative close ni ile mbinu ambayo, je, kuna bidhaa gani ambayo inaweza kuwa ni mbadala wa hiyo ambayo mteja alikuwa anaitaka haipo, lakini kuna nyingine ambayo anaweza kaipata. Mfano mzuri sana niliyokupa ndio huo Coca na Pepsi. Mteja anataka Pepsi, anamwambia Pepsi hatuna, ila tuna Coca-Cola. Anataka Fanta, Fanta hatuna, ila tuna Mirinda nyeusi. Alitaka kahawa, anambia kahawa hatuna, ila tuna chai. Alitaka chai, anambia chai hakuna, ila kuna maziwa. Sisi tunaelewana mpaka hapo, simwache mteja aende. So angalia ni kwa namna gani unaweza kuitumia mbinu ya alternative close kwenye biashara yako, itakusaidia sana sana sana. Mbinu nyingine ya tano hatari ya kuwashawishi wateja kununua inaitwa suggestive close. Na by the way, hii mimi ni moja ya mbinu ambayo imenipa sana hela. Suggestive close ni mbinu gani? Wateja wengi wanaochukua kitabu changu cha kanuni 20 za fedha, naambia pia kuna cha jinsi ya kuanzisha na kukuza biashara. So baada ya mteja kununua bidhaa fulani, mwambie kuna hii nyingine ambayo itakufaa zaidi. Sio tunaelewana eh? Mteja akinunua kitabu cha Rich Dad, mara nyingi nitamwambia chukua pia na cha Richest Man in Babylon, kwa sababu ndio vitabu vizuri vinavyopendwa na vimesaidia watu wengi. Mteja akichukua kitabu cha Ikigai, naambia chukua kitabu pia cha Atomic Habits. Suggestive close. Mteja akishanunua bidhaa moja, usiache aondoke kwa bidhaa moja tu, mpendekezee na bidhaa nyingine ambayo inaweza ikamsaidia, inaweza ikawa inaendana au haiendani moja kwa moja, lakini make sure mteja anaacha hela zaidi aliyotarajia kuiacha dukani kwako. Hiyo ndo concept hapo. Hizi ni mbinu ambazo nina uhakika zitakuletea matokeo makubwa kwenye biashara yako. Unauza chakula, mteja amenunua chakula, wali, nyama tayari, mpendekezee ndizi pale kama unazo pale nani kwenye mgahawa wako, mpendekezee kinywaji pale, inaweza ikawa ni soda, sisi tunaelewana, au maji. Vipi unataka na maji? Hiyo ndio inaitwa suggestive close. Ni bidhaa gani ambayo unaweza ukaisuggest kwa mteja wako ambayo ikakuongezea mauzo kwa mteja yule yule mmoja? Angalia ni namna gani unaweza ukaitumia. Kama unauza chakula, mteja amenunua, hakikisha unampendekezea maji, maziwa, unamwambia tuna maziwa mgando, tuna maziwa fresh. Sisi tunaelewana mpaka hapo eh? Mteja amenunua chai na maandazi, mwambie pia kuna chapati, kuna miogo. Yaani kuna ukimtajia tu ile kitu tamaa inamjia kutaka kukimiliki. Kwa hiyo unakuwa umeuza hapo kupitia suggestive close. Kwa hiyo ni bonge moja la mbili. Binafsi katika mbinu nyingi za mauzo, hii ya suggestive ndo mbinu ambayo mimi binafsi inaongoza kwa kunipa hela. Yaani hakuna mtu ambaye ananunua kitabu cha kanuni 20 za fedha kutoka kwangu nisimwambie kuna cha jinsi ya kuanzisha na kukuza biashara. Hakuna ambaye ananunua cha jinsi ya kuanzisha na kukuza biashara nisimwambie kuna nguvu ya kujua. Hata kama mtu amekuja kwangu kununua vitabu vitatu vya kwangu vyote ambavyo ni hivi hapa hivi, bado nitamwambia kuna cha nne ambacho hata kama sio cha kwangu nitamwambia bwana kuna cha Dr. Msemwa. So watu wote walionunua vitabu vyangu vitatu nawapendekezea na kingine. Kwa hiyo anakuta ananunua vinne wakati alitakiwa anunue kimoja. Ananunua vinne wakati alitakiwa anunue viwili kutoka kwangu. Sisi tunaelewana mpaka hapo. So suggestive close iko katika namna hiyo. Nikija katika mbinu ya tano hatari kwenye mauzo ya kuwashawishi wateja kununua hata kama hawataki au hawapo tayari, inaitwa take away clause. Nisikilize kwa makini, ni moja ya mbinu moja hatari sana. Ukiitumia hii mtu anaweza kaona wewe ulikuwa ni mchawi. Sisi tunaelewana mpaka hapo. So take away clause ni ile mbinu ambayo mtu amekuja kununua simu. Mwambia simu hii bwana ni 350,000. Mwambia bwana mimi sina hiyo hela. Na 300,000. Naambia bwana hai bwana huwa haipungui. Tunafanyaje sasa? Amba basi poa, mimi nitakupa hii simu kwa hiyo hiyo 300,000 uliyosema, lakini nitaondoa charger, nitaondoa memory, nitaondoa na earphone. Inaitwa take away clause. Ukifanya hivyo wateja wengi wanaamini unachokiondoa ndio kina thamani zaidi, hawatakagi kukipoteza. Kwa hiyo mwisho wa siku wanaona bora ile 50,000 aongeze tu. Take away clause. Mtu anataka kitu, hicho kitu unakiuza 500,000, yeye ana 400,000, anamwambia bwana sawa, nitakupa kwa 400,000 lakini nitaondoa kitu moja mbili. So hii ni mbinu ambayo inawezekana isitumike kwenye kila aina ya biashara, lakini ni mbinu ambayo kwenye aina ya biashara ni bonge moja la mbinu. Yaani ni mbinu ambayo unatakiwa uangalie ni kwa namna gani unaitumia. Sisi tunaelewana mpaka hapo eh? Kama mteja amekuja na pesa ambayo haitoshi, unaweza ukampa baadhi ya bidhaa au kifaa, lakini kitu kingine ukakiondoa. Lakini mara nyingi wateja wakishajua unaondoa kitu fulani hawakubali, wanakuwa tayari kuongeza hela. So inaitwa take away clause. Unaondoa baadhi ya kitu au baadhi ya huduma, unaambia bwana, sasa bwana, sisi training ni 1,000,000, lakini kama huna 1,000,000, nilitamani niwape training lakini niwape pia na vitabu na some materials, lakini kwa sababu nyinyi mna 800,000, nitawapa tu training materials na vitabu basi na equipments mbalimbali sitawapatia. Sisi tunaelewana hapa, take away. Lakini mara nyingi watu wakishajua kuna kitu kitapungua, Kwa sababu hela yao ni ndogo, huwa hawakubali. Wanapambana mpaka wahakikishe wanalipa ile hela yote wapate full package. Yaani watu wengi kisaikolojia wako hivyo, hawakubaliki kushindwa, hawakubaliki kupoteza, na watu wengi wanaamini wanachokipoteza ndo kina thamani zaidi, kina umuhimu zaidi. Sisi tunaelewana? Hiyo ni take away close. Mbinu ya sita hatari ya mauzo inaitwa consultative close. Hii inaweza nikaiunganisha na educative close au education. Consultative close ni pale ambapo mteja amekuja dukani kwako. So kabla hujamuuzia unampa ushauri kwanza. Ule ushauri una faida nyingi. Faida ya kwanza inaonyesha kwamba wewe ni mtaalamu na kwako hata vitu unavyoviuza ni vitu vya kitaalamu, ni vitu original. Kwa unamshauri kwanza, unaambia bwana, najua umekuja kununua simu. Hebu niambie simu na utaitumia zaidi kwa matumizi yapi? Ah, bwana mimi simu bwana zaidi mimi natamani nahitaji simu kwa ajili napiga picha vizuri. Anambia kama ni picha vizuri, nunua, chukua hii Google Pixel. Ah, kama unataka simu ambayo ina shoot video vizuri, chukua iPhone. Kama unataka simu ambayo itadumu sana, chukua hii hapa. Sisi tunaelewana? Kwa kila mtu anakuwa na matumizi tofauti. Kwa hiyo unamsikiliza afu unampa ushauri. Hiyo inaitwa consultative close. Una close kupitia kumpa ushauri. Kimshauri kwanza anakuamini, anaamini wewe ni mtaalamu, lakini pili atajenga trust. Yaani akishakuamini mtu inakuwa rahisi zaidi kununua kutoka kwa mtu anayemwamini, kwa sababu anajua huyu ni mtaalamu, hawezi kuuza pia vitu fake. Sisi tunaelewana? Sio mara zote unatakiwa uende direct close, yani uuze tu moja kwa moja, unataja bei umeuza. Wakati mwingine unatakiwa umsikilize mteja wako, umshauri. Hii haifanyi kazi tu kwenye vitu vya afya na dawa. Unauza vitu vya teknolojia. Mtu anakuja kununua kwako kompyuta, muulize matumizi ya kompyuta. Kuna kompyuta ni kwa ajili ya kazi ngumu na kuna kompyuta kwa ajili ya kazi rahisi rahisi. Sisi tunaelewana? Kuna kompyuta ambazo zinadumu zaidi, lakini kuna kompyuta ambazo ukiziona muonekano mzuri nini, lakini hazidumu. Kwa hiyo lazima ujue huyu mtu ananunua kitu kwa matumizi gani. Kwa wewe unayeuza kitu chochote, make sure unakuwa ni mtaalamu ili uwashawishi watu kupitia kwa kuwapa ushauri. Kimshauri mtu tu kitu vizuri, anajua kwamba huyu jamaa sio mtu tu ambaye anauza kwa ajili ya kupata hela, lakini mtu ambaye anajali pia mimi changamoto nilionayo na solution anayotaka kunipatia. Sisi tunaelewana mpaka hapo eh? So consultative closing mbinu ambayo itakuonyesha wewe ni mtaalamu na itakutofautisha wewe muuzaji na wauzaji wengine. Sisi tunaelewana mpaka hapo eh? Kwa sababu lengo kwenye maisha lisiwe tu ni kuuza, lakini lengo pia ni kusaidia watu. Na ili watu waone kabisa wewe una lengo la kuwasaidia, wakati mwingine unatakiwa uwasikilize na uwaelimishe na uwashauri katika kile wanachotaka kununua ili waweze kufanya maamuzi sahihi ambayo yataenda kuwasaidia katika kile wanachoenda kukinunua. So leo nimekupa hizi mbinu kubwa sita za kuclose. Lakini closing techniques ziko 20 na kuandalia kozi ya mauzo ambayo itakuwa ina hizi closing techniques 20 na nitakufafanulia kwa mifano tofauti tofauti, whether unauza chakula, unauza magari, unauza simu, una stationery au una mgahawa. Kwa hiyo karibu sana bwana. Asante kwa kunisikiliza mpaka wakati huu. Unaweza kujifunza mambo mengi kuhusiana na ujuzi huu wa kuclose au wa mauzo kupitia kitabu changu cha Jinsi ya Kuanzisha na Kukuza Biashara. Asante sana bwana kwa kunisikiliza mpaka wakati huu. Unaweza kujifunza mambo mengi kuhusu biashara kupitia kitabu changu hiki cha Jinsi ya Kuanzisha na Kukuza Biashara. Humu nimeeleza mambo mengi kuhusu kupata wateja, kuongeza faida na mauzo kwenye biashara. Ni kitabu ambacho ni kizuri, hupaswi kukosa. Lakini pia nimefundisha jinsi ya kuanza biashara kwa mafanikio. Kuna watu wanaanza biashara wanapoteza mtaji, kuna wengine wana mtaji hawajui wafanye biashara gani. Hii kitabu kitakusaidia. Humu pia utajifunza jinsi ya kutangaza kupitia mitandao ya kijamii na jinsi ya kuvuta wateja mitandaoni. Kitabu hiki ni shilingi 20,000 tu. Lakini na kitabu kingine kinaitwa Nguvu ya Kujua, kinaeleza mambo 16 unaopaswa kuyajua na kuyazingatia ili ufanikiwe kwenye maisha yako. Kwa hiyo kitabu kinaeleza kwamba mafanikio yanaanzia kichwani. Ili ufanikiwe lazima ubadili namna unavyoamini na kufikiria. Kitabu changu kingine kinaitwa Kanuni 20 za Fedha, kinaeleza misingi ya kutengeneza, kutunza na kuwekeza fedha kwa usahihi. Kama unataka kupata utajiri, unataka kufanikiwa kifedha, basi kitabu hiki kinaeleza tabia za watu matajiri, tabia zinazoleta mafanikio ya kifedha. Kila kitabu changu kimoja hapa ni shilingi 20,000. Kuvipata wasiliana nami kwa namba za simu unazoziona katika skrini. Lakini bwana, nina habari njema kwa sasa tumefungua duka la vitabu linaitwa Akili Plus Bookshop. Tufuatilie Instagram kwa jina la Akili Plus Bookshop na TikTok. Hapa tuna vitabu vingi bora kabisa duniani vya fedha, biashara na mafanikio. Vitabu bora kabisa na original kama Rich Dad Poor Dad. Tuna kitabu kama Rich Dad Poor Dad hiki hapa. Tuna kitabu kama Seven Habits of Highly Effective People. Tuna kitabu kingine kama Psychology of Money. Vile vitabu maarufu kabisa Richest Man in Babylon, Atomic Habits, The Diary of a CEO. Kuna vitabu kingine kama Ikigai. Tuna kitabu kingine kama The Millionaire Next Door, Think and Grow Rich. Kuna kitabu kingine kama Sell Like Crazy. Kwa viko vingi hapa wapendwa. Karibuni sana dukani kwetu. Duka letu kwa sasa lipo Survey karibu na Mlimani City. Tunafungua kila siku kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 3 usiku. Namba za kufika dukani kwetu hizo hapo. Tutafurahi kukuona, tutafurahi kukuhudumia. Asante sana bwana. Usiache kusubscribe ili wa kwanza kupata taarifa tunapoweka somo jingine. Lakini nifuatilie kwenye mitandao yangu yote ya kijamii kwa jina la Victor Mwambene. Instagram Victor Mwambene, Facebook Victor Mwambene, TikTok pamoja na mitandao mingine yote. Nitafute kwa namba yangu ya simu 0744 12 66 40 au 0658503737. Asante sana, hadi wakati mwingine.